Namna ya kuhesabu mapigo katika alama nyepesi za wakati 4 4, 2 4, 3 4, 3 8 na 2 2. Katika kipindi cha tatu sehemu ya kwanza, tumejifunza maana ya namba ya juu na namba ya chini katika alama za wakati. Namba ya juu huonesha idadi ya mapigo katika vipimo na namba ya chini huwakilisha aina ya noti, yaani huwakilisha noti inayopokea pigo moja ili kukamilisha idadi ya mapigo katika vipimo yanayoonyeshwa na namba ya juu. Alama ya wakati 4 4. Katika alama ya wakati 4 4, namba ya juu ni 4, maana yake katika vipimo kutakuwa na mapigo manne. Na namba ya chini ni 4 inayowakilisha robonoti. Maana yake robonoti hupokea pigo moja ili kukamilisha mapigo manne katika vipimo yanayoonyeshwa na namba ya juu. Hivyo katika alama ya wakati 4 4, robonoti 4 hukamilisha mapigo manne katika vipimo. Vinane 8 hukamilisha mapigo manne katika vipimo. Nusu noti 2 hukamilisha mapigo manne katika vipimo na noti nzima moja hukamilisha mapigo manne katika vipimo. Kawaida tunahesabu mapigo kwa kutumia mkono wa kulia kwa kufuata mchoro unaoonyesha mwelekeo wa mapigo katika alama ya wakati 4 4. Pigo la kwanza mkono huanzia juu kuelekea chini. Pigo la pili mkono huelekea upande wa kushoto. Pigo la tatu mkono huelekea upande wa kulia na pigo la nne mkono hurudi juu. Katika mfano ufuatao tutahesabu mapigo katika alama ya wakati 4 4. Mambo haya mawili hutuongoza kutambua namna ya kuhesabu mapigo katika alama ya wakati 4 4. Jambo la kwanza, tunaweza kuhesabu mapigo kwa kufuata mshale wa sekunde wa saa, ikiwa pigo moja ni sawa na sekunde moja. Na jambo la pili, mlio wa ngoma unaosikika katika video hii hutuongoza namna ya kuhesabu mapigo katika alama ya wakati 4 4. Hivyo tunahesabu mapigo manne kwa kufuata mchoro huu unaotuonesha mwelekeo wa mapigo kwa kutumia mkono wa kulia. Pia alama ya herufi kubwa C, kifupi cha maneno common time, hutumika ili kuonesha au kuwakilisha alama ya wakati 4 4. Alama ya wakati 2 4. Katika alama ya wakati 2 4, namba ya juu ni 2, maana yake kuna mapigo mawili katika vipimo. Na namba ya chini ni 4 inayowakilisha robonoti. Maana yake robonoti hupokea pigo moja ili kukamilisha mapigo mawili katika vipimo yanayoonyeshwa na namba ya juu. Hivyo katika alama ya wakati 2 4, Robo noti mbili hukamilisha mapigo mawili katika vipimo. Vinane vinne hukamilisha mapigo mawili katika vipimo, na nusu vinane nane hukamilisha mapigo mawili katika vipimo, na nusu noti moja hukamilisha mapigo mawili katika vipimo. Pia tunahesabu mapigo kwa kutumia mkono wa kulia. Mchoro huu hutuonesha mwelekeo wa kuhesabu mapigo katika alama ya wakati 2 4. Pigo la kwanza, mkono huanzia juu kuelekea chini, na pigo la pili mkono hurudi juu. Pia tutahesabu mapigo mawili kwa kufuata mshale wa sekunde wa saa, ikiwa pigo moja ni sawa na sekunde moja, au kwa kufuata mlio wa ngoma tutakao usikia katika zoezi hili lifuatalo. Alama ya wakati 3 4. Katika alama ya wakati 3 4, namba ya juu ni 3. Maana yake kuna mapigo matatu katika vipimo, na namba ya chini ni 4 ambayo huwakilisha robo noti. Maana yake robo noti hupokea pigo moja ili kukamilisha mapigo matatu katika vipimo yanayoonyeshwa na namba ya juu. Hivyo katika alama ya wakati 3 4, robo noti 3 hukamilisha mapigo matatu katika vipimo, na vinane 6 hukamilisha mapigo matatu katika vipimo. Pia tunahesabu mapigo kwa kutumia mkono wa kulia. Mchoro huu hutuonesha mwelekeo wa kuhesabu mapigo katika alama ya wakati 3 4. Pigo la kwanza mkono huanzia juu kuelekea chini. Pigo la pili mkono huelekea upande wa kulia, na pigo la tatu mkono hurudi juu. Pia tunaweza kujifunza kuhesabu mapigo katika alama ya wakati 3 4 kwa kutumia njia mbili zifuatazo. Njia ya kwanza ni kwa kutumia mfano wa mshale wa sekunde wa saa, ikiwa pigo moja ni sawa na sekunde moja, na njia ya pili ni kwa kusikiliza mlio wa ngoma unaoonyesha mapigo katika zoezi hili lifuatalo. Alama ya wakati 3 8. Katika alama ya wakati 3 8, namba ya juu ni 3. Maana yake kuna mapigo matatu katika vipimo, na namba ya chini ni 8 ambayo huwakilisha kinane. Maana yake kinane hupokea pigo moja ili kukamilisha idadi ya mapigo matatu yanayoonyeshwa na namba ya juu katika vipimo. Hivyo katika alama ya wakati 3 8, vinane vitatu hukamilisha mapigo matatu katika vipimo. Nusu vinane sita hukamilisha mapigo matatu katika vipimo, na robo noti yenye nukta hukamilisha mapigo matatu katika vipimo. Pia tunahesabu mapigo kwa kutumia mkono wa kulia. Mwelekeo wa mapigo katika alama ya wakati 3 8 ni sawa na mwelekeo wa mapigo katika alama ya wakati 3 4. Pigo la kwanza mkono huanzia juu kuelekea chini. Pigo la pili mkono huelekea upande wa kulia, na pigo la tatu mkono hurudi juu.
Pia tutahesabu mapigo kwa kufuata mshale wa sekunde wa saa, ikiwa pigo moja ni sawa na sekunde moja, au kwa kufuata mlio wa ngoma unaotuongoza kuhesabu mapigo katika zoezi hili lifuatalo. Tofauti zilizopo kati ya alama ya wakati 3/8 na 3/4 ni kwamba katika alama ya wakati 3/8 namba ya chini ni 8 inayowakilisha kinane kinachopokea pigo moja, na katika alama ya wakati 3/4 namba ya chini ni 4 inayowakilisha robo noti inayopokea pigo moja. Tofauti nyingine ni kwamba tabia ya mwendo wa alama ya wakati 3/4 ni wa taratibu zaidi kuliko alama ya wakati 3/8. Mfano, kama tukitumia mwendo ule ule katika alama ya wakati 3/4 na 3/8, mfano mwendo ni 60 pigo kwa dakika, tutaona kuwa mwendo wa alama ya wakati 3/4 ni wa taratibu zaidi kuliko alama ya wakati 3/8. Alama ya wakati 2/2. Katika alama ya wakati 2/2, namba ya juu ni 2, maana yake kuna mapigo mawili katika vipimo, na namba ya chini ni 2 inayowakilisha nusu noti inayopokea pigo moja. Hivyo katika vipimo nusu noti 2 hukamilisha mapigo mawili, robo noti 4 hukamilisha mapigo mawili na noti nzima moja hukamilisha mapigo mawili. Pia tunahesabu mapigo kwa kutumia mkono wa kulia. Mwelekeo wa kuhesabu mapigo katika alama ya wakati 2/2 ni sawa na mwelekeo wa kuhesabu mapigo katika alama ya wakati 2/4. Pigo la kwanza mkono huanzia juu kuelekea chini na pigo la pili mkono hurudi juu. Pia tutajifunza kuhesabu mapigo katika alama ya wakati 2/2 kwa kutumia mfano wa mshale wa sekunde wa saa, ikiwa pigo moja ni sawa na sekunde moja, au kwa kufuata mlio wa ngoma tutakao usikia katika mfano ufuatao. Pia tofauti zilizopo kati ya alama ya wakati 2/2 na 2/4 ni kwamba katika alama ya wakati 2/2 namba ya chini ni 2 inayowakilisha nusu noti inayopokea pigo moja, na katika alama ya wakati 2/4 namba ya chini ni 4 inayowakilisha robo noti inayopokea pigo moja. Tofauti nyingine ni katika tabia ya mwendo. Mwendo wa alama ya wakati 2/2 ni wa taratibu zaidi kuliko alama ya wakati 2/4. Pia alama C yenye mkato, kifupi cha maneno cut time, hutumika kuwakilisha alama ya wakati 2/2.